Maajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna vitu vingi havielezeki hapa duniani, kuna mengine kusema naogopa jamani, ila tamaa ya moyo inanipelekea kufanya mimi twende kwengine kwa mawazo na matendo. Oh. Ae, ae. Niko radhi kufanya chochote kwenye ulimwengu ila kushurutishwa. Mi mchawi wa usiku na mchana, ukijipindua na kunyamazisha na mazambi mimi kuwa mwanga na
Mimi nikasema ngoja nije nikutembelee bwana.
Da, nashukuru Mungu bwana kwa kuja kunitembelea. Nashukuru sana bwana, tutaonana hata jioni huko kwenye kahawa.
Basi sawa, mimi ngoja niende bwana.
Da, nashukuru bwana nini bwana Kibuyu. Nashukuru sana.
Haya. Utanikuta pale bwana.
Haya bwana Kibuyu, haya bwana. Nashukuru Mungu kwa kuonana kama hivi.
Msukule wangu nafanya kila kitu jamani, niliachiwa na babu hapa duniani. Chochote nachotaka napata, hata pesa na kula. Yeah.
Kiwango Mashani. Kiwango Mashani.
Vipi mzee? Tuliona unaenda shamba, mbona umerudi?
Kiwango. Yaani leo sina mudi yoyote ya shamba kulima wala ya kazi yoyote mke wangu. Wewe niangalie maji tu mke wangu, mimi nikaoge.
Mume wangu, kila siku mtu wa mawazo, unakaa unawaza, utawaza hivyo mpaka lini mume wangu?
Mke wangu. Nakwambia kaniangalie maji nikaoge. Hebu toka hapo kwanza nikaoge, mbona hivyo?
Rafiki yangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani unajua nawazaga siku kama haupo itakuwaje katika maisha yako.
Hivi unaweza kweli kwamba una mimi?
Mimi yaani siwezi kwanza.
Kwa nini?
Unajua nimekuzoea na wewe tangu udogo, tupo wote, tumekuwa wote mpaka sasa hivi tukapenda wewe mimi, nitakapenda mimi hivyo yani. Kwani siwezi kiufupi.
Mimi pia siwezi. Au kwanza nikiwa na wewe na enjoy. Mke wangu wa kijiji hiki tupo wote muda wote. Na siwezi hata kukaa mbali na wewe.
Mimi pia.
Basi twende.
Kufika hapa huna hata la. Kwa nini?
Yaani kiukweli mama, mimi hata sielewi. Yaani mambo mume wangu yuko nyumbani yani anauza mashamba ovyo, biashara zieleweki, yeye mtu wa mawazo tu, yani hapa hata sielewi.
Mwanangu, mimi kidogo kutokana mkubwa nishatambua kuna kitu gani kinachoendelea. Nenda nyumbani ukamwambie mume wako aje hapa nimpeleke kwa bibi Chanja. Ina maana wenzio wote wanafanikiwa, hawakai wakakaa kizembe, eti Mungu nisaidie, nimekaa chini. Hapana, Mwenyezi Mungu nisaidie, na wewe kidogo unaenda unaanza safari. Wanapambana, wanahangaika, lakini umekaa, anauza mashamba, anauza mashamba, mali yote anaimaliza, mimi nitapata nini? Na wakati huku kijijini ardhi ndio mali. Umeelewa mwanangu?
Odi, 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 odi. Odi, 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 odi.
Oh, karibu karibu mjukuu wangu.
Ah, mzee wangu.
Karibu baba, karibu mjukuu wangu.
Asante sana, asante sana.
Karibu karibu babu. Karibu sana mjukuu wangu.
Vipi hali bwana?
Bwana nzuri, haya za nyumbani baba.
Nashukuru bwana.
Anasemaje wajukuu nyumbani?
Aisee, wajukuu wako hawajambo. Ila mzee, ile mashine ulionipa ile kiboko.
Wacha wewe.
Nakwambia mzee wangu ile nimeikubali.
Nilikwambia mimi. Nilikwambia kile chombo sio mchezo, wanatania tania wengine sijui nini na nini. Kile chombo kinaingiza mambo mingi, kile chombo kile. Sijui nini utajiri umo mule. Sijui nini kutea inaitwaje, sijui kichuma wote imo mule. Mambo yote mule kibao. Wewe babu msindikiwe na mazingira ya aina yoyote. Ile babu chombo nimekupa kitu chenye uhakika ili uone kazi nzuri.
Yaani sasa hivi kile ninachokitaka kinanifikia hapo hapo. Sipati shida sasa hivi kuchota maji, si mambo ya hela, si mambo ya nini, mambo yote safi. Ile ni mashine. Yaani kile chombo kile, aisee mzee, yani kama vile ulioteshwa vile kuniletea babu yangu. Kile chombo nimekikubali. Juzi nilienda dukani kwa bwana Kinyonga, nimekiagiza kile chombo mzee, 200,000 hapo hapo kimeniletea ile mashine.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna vitu vingi havielezeki hapa duniani.